Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana,
Shangilie. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Baba, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Oh, sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa majeshi.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Oh, sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Sifa zako Bwana wa mabwana, sifa zako Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana.
Shangilia. Oh, tunamwabudu Bwana, tunamuinua Yesu.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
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 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema yako. Thank you because of your love. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye umekuachilia juu ya maisha yetu. Tunapoenda lisoma neno lako Bwana, naomba ukashuke na ukatubariki. Ongea na maisha yetu, zungumza na maisha yetu, ukatuhudumie na ukatubariki Bwana. Jina lako na litukuzwe, jina lako na lihimidiwe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini sote na tuseme amen.
Amen.
Naomba uchukue nafasi yako ukae. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote ambao Bwana amewasaidia kukuja kanisani siku ya leo. Naamini kabisa kupatikana kwako ni Bwana ametaka, na ndio maana umeingia kanisani. Wale ambao wanatutazama kwa Facebook Live, majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la CWC ama Christ Worship Center Kanamai. Bwana amekuwa mwema na Bwana amekuwa mzuri. Tumemwona akitusaidia na ametupigania na ametushindania, na ndio maana tumefika hapa. Nataka nilete neno la Mungu kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao walikuwa na sisi Jumapili, tulikuwa tunasoma ile kitabu cha Yohana watatu.
Yohana wa 3 mstari wa 2, na tukawa tunaongea kuhusu kufanikiwa kiroho. So leo sitaki kutoka pale, nataka nikae pale pale na tutaongea na tutabarikiwa, na naamini Mungu atakupeleka nyumbani ukiwa roho iko juu kwa jina la Yesu. Leo kwa wale ambao ni wageni, tuko na shida ya stima kidogo, stima iko chini, na ndio maana unapata ile stima ambayo iko haijafika 12 volts ya kubeba ama kugurumisha hizi mashini hapa. Na kwa sababu Mungu ako ndani ya maisha yetu, ndio maana tumeabudu, tumesifu, tumefanya vitu vyote bila kutumia hizi mashini, lakini naamini kwa ibada za katikati na Jumapili inayokuja kila kitu kitakuwa kiko sawa, kila kitu kiko sawa na utabarikiwa, utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. So kwa wale ambao tulikuwa nao Jumapili, tulikuwa tunaongea kuhusu kufanikiwa ama kukua kiroho. Kwa ndugu, tunapookoka, jambo ambalo Mungu anataka aone kwa maisha yetu ni ya kwamba anataka aone ya kwamba unakuwa from level to level, unakuwa kutoka viwango hadi viwango. Aone ya kwamba leo umeokoka, ulikuwa haujui kuongea, na kesho yake umekuwa ni mtu mzima, umeanza kujitegemea na umeanza kusaidia wengine, umeanza kusimama na wengine. Pale pale Mungu atakuwa anajivunia wokovu wako. Wandugu, nataka niwaambie ya kwamba Yesu yeye alimaliza kazi wakati alipokufa pale msalabani, alimwaga damu na akafanya vitu vyote ambavyo alifanya. Jambo la kwanza alikuwa anataka mtu yoyote ambaye atakayemwamini, atakayekuja na ajibili amwamini Yesu Kristo, kitu ambacho kitafanyika huwa ni kusamehewa dhambi na unakuwa na upya wa maisha. Na baada ya kuwa na upya wa maisha, Mungu anataka kuongezeke, uwe unaweza ukafikia mahali ukaanza kuresemble ama kufanana na huyu Yesu Kristo. So sote tukiwa tumeokoka, wengine tunaokoka tuko na ujuzi, maana pengine umezaliwa kwa familia ambayo inamjua Mungu, umezaliwa na wazazi ambao ni wachungaji, so ulikuwa unawaona vile ambavyo wanaperform, vile ambavyo wanaomba, wanafanya vitu vyote ambavyo wanafanya pale nyumbani. Wengine tumezaliwa kwa wazazi ambao wanaabudu sanamu, ni watu ambao hawajaokoka. So jambo ambalo linatakikana likawe, Yesu anapoingia ndani ya maisha yetu, tukawe viumbe vipya, na tukiwa viumbe vipya, Yesu aingie ama aachilie roho wake ndani ya maisha yetu, na akiingia huyu roho, then tunaanza kukua, tunaanza kudevelop, tunaanza kupanuka, na tukipanuka kesho yetu itakuwa ni nzuri. Tunakuwa ni watu ambao tunaweza tukategemeka kanisani, kwa mitaa na mahali popote ambapo tutakuwa, maana tutakuwa tumembeba huyu Yesu Kristo katika jina la Yesu. So kitabu hichi cha Yohana anaongea ama anapeleka, anatoa sifa za mtu anaitwa Gayo. Jumapili nikawa nasema mtumishi ambaye anaitwa Gayo ni mwanafunzi ambaye aliokokeshwa na Paulo, na wakati alipookoka, Jumapili tulisoma Warumi 16:23, tukasoma Wakorintho wa kwanza 1:14, na tukaona mtu anaitwa Gayo alikuwa ni mwanafunzi. Paulo anasema mimi sikuokokesha mtu mwingine yoyote isipokuwa Gayo na yule mwingine. So Gayo alikuwa ni mwanafunzi ambaye aliokokeshwa, na alipookokeshwa, Biblia hatujaongeleshwa mambo mengi sana, lakini Yohana anaonyesha kwa undani yale ambayo yanafanyika hapa. Maana anasema mzee kwa Gayo mpenzi. So mtu ambaye anaitwa mzee ni mtu ambaye amepita stages ngapi? Mbili. Stage ya kwanza amepita stage ya utoto, stage ya pili amepita stage ya babyhood ama ya mtoto mchanga, na akapita stage nyingine ya ujana ama ya ile inaitwa utoto, ndio mtu anaanza kukomaa. Na Baada ya kupita stage ya uvulana ama ya usichana, akaingia kwa stage ya utu uzima, na ndio maana tunaona hapa anaitwa mzee, na anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. So tukatoa hii kipengele kama roho yako ifanikiwavyo, na tukasema ya kwamba tukiwa tumeokoka roho zetu zinatakikana zifanikiwe. Na nikisema kufanikiwa inamaanisha roho zetu zinatakikana zikue from level to level. Kama vile mwanafunzi unapata anaingia baby class hajui kitu na anapambana na mwalimu pale, na anapofundishwa unapata yule mtu anakuwa na anaanza kuongea maneno ya kiutu uzima, na baada ya kuongea maneno ya kiutu uzima anafika mahali anaanza kumpita yule mwalimu wake, maana amekuwa. So Yohana anapoongea kuhusu kufanikiwa, anataka aone nikiwa nimeokoka sikai na maisha mamoja. Anataka aone maisha yangu yana develop, yanaongezeka, yanapanuka, yanaenda viwango hadi viwango. Pale ndipo Yesu ama Mungu, mbingu itakuwa inakuangalia na inaona ya kwamba huyu mtu yuko na manufaa, maana wokovu hauchezei. Sema amen.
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 So Yohana anaongea maneno haya, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. So hiyo physical prosperity na financial prosperity nilisema nitaongea siku nyingine, kuanzia next Sunday ndio nitakuwa naongea, lakini leo nataka niseme ya kwamba wandugu, tukiwa tumeokoka, Bwana anataka tukakue kiroho, na kama mtoto anapozaliwa, anazaliwa anafanya kubebwa, anazaliwa anavalishwa nguo, anazaliwa analishwa uji, anazaliwa unapata kila kitu anafanyiwa. So maana anafanyiwa, maana ni mtoto, hawezi jibeba. So na sisi nasi tunapompokea Yesu, jambo la kwanza unaposoma Wakorintho wa kwanza 5:17 anasema na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa huwa yanakuwa mapya. So when you are in Christ, you are a new creature. Mungu huwa anakusamehe kabisa kabisa. Unapookoka tu, jambo ambalo huwa unafanyika ni ya kwamba unaingia katika Yordani ya kiroho. Damu ya Yesu inakusamehe na inakusafisha. Pale ndipo unakuwa mtoto. Unakuwa mtoto namna gani? Unakuwa mtoto ya kwamba uko empty, na kwa sababu uko empty, wewe ni mtu wa kutarajia chochote ambacho kinakuja kwako unachukua, maana wewe ni mtoto. Na Mungu anapokuwa mbinguni hataki tubaki katika yale maisha ya utoto. Anataka tufike mahali tukakomae na tukafike mahali ambapo tumekuwa ni washujaa, tunaweza tukategemeka na watu wakakuja kwetu wakapata ushauri, maana tutakuwa tumekula neno la Mungu na neno la Mungu likatupanua katika jina la Yesu Kristo. So tukasoma Petero wa kwanza 2:2 ambayo inasema ya kwamba kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ambalo ni neno la Mungu. So mtu anapookoka, kitu ambacho kinamfanya anakuwa elevated, anakuwa ni neno la Mungu. Neno la Mungu wakati unapolichukua na uanze kuliweka ndani ya moyo wako, lile neno la Mungu huwa linaanza kukubadilisha, linaanza kuweka uungu wa Kristo ndani yako, na unaanza kuona dhambi ni uchungu, unaanza kuona dhambi haina maana, unaanza kuona ulimwengu kwako hauna maana, matendo ya giza hayana maana, maana neno la Mungu limeingia ndani ya maisha yako. Daudi akasema maneno haya. Unaposoma Zaburi 119, nafikiri ni mlango wa 9 mpaka 11, Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. So unapochukua the word of God na ikae ndani ya maisha yako, jambo ambalo huwa unafanya Unaanza kujitoa maisha yako ya kiroho katika dunia. Na unapojitoa katika dunia, kwa sababu umechukua neno la Mungu umeliweka ndani yako, wewe mwenyewe ama kiroho chako ama mtu wako wa ndani anaanza kukataa dunia. Na ukianza kukataa ama mtu wako wa ndani akaanza kukataa dunia, ndio ni pale tabia yako, your character, your behavior inaanza kuresemble that of Jesus. Maana mtu wako wa ndani amebadilika na amegeuzwa na amefanana na kuwa amefanana na huyu anaitwa Kristo. So tunaona mtu anaitwa Yesu wakati alipozaliwa na Mariamu, kuna vitu alikuwa anafanya na zikamfanya akakua, akaongezeka. Na zile vitu sisi tukiwa tumeokoka, kama tutakuwa ni watu wa kufanya hizo vitu ambazo Yesu alikuwa anafanya, then wewe roho ya stagnation ya kukaa level moja itakuondoka, na ikikuondoka hata hautalazimishwa. Ni kitu kinakuja automatic, itakuwa ni spark, inaanza kukuvuta kwa Yesu, inaanza kukuvuta kwa kiungu, inaanza kukuvuta kwa mambo ya Mungu, maana umekuwa mtoto wa Kristo. Luka akaandika maneno haya, Luka 2:52, Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. So Yesu amezaliwa na Mariamu, na alipofika miaka 12, mambo ambayo tunaambiwa kwa Biblia ni kwamba unaposoma hiyo Luka 2:41 mpaka 50, ndio unapata Yesu ameenda na wazazi wake hekaluni wakati wa Pasaka, na alipoenda pale yale maneno ya Mungu yakawa yanamuattract, yanamfurahisha, na akaanza kuintermingle na kuinteract na wale watumishi wa Mungu waliokuwa hekaluni. Akaanza kufanya vile wanafanya wale wakuu wa makuhani. Walikuwa wamezoea wakiingia hekaluni wanachukua ile scroll na wanasoma maandiko. Yesu akawasikiza na akawaona vile wanafanya, wengine hawafanyi vizuri, na akaanza kuwafundisha, kuwasomesha, akaanza kuwanenea, akaanza kuuliza maswali. Kwa nini anawauliza maswali? Anawauliza maswali maana anajua ya kwamba hapa hekaluni ninapoingia na ninapochukua neno la Mungu niliweke ndani ya moyo wangu, kiroho changu kimetengenezwa, na kikitengenezwa, kile kitu ambacho kitafanyika, nitaanza kukua na kudevelop na kuongezeka, na nifike mahali nianze kujitegemea kama mwanadamu. So Yesu ameingia pale, wale wazazi wake ikafika wakati wa kutoka, wakatoka wakamsahau. Sitaki kuingilia hiyo story ya kusahau. Nataka nikulete hapa mahali Yesu amebaki pale, ana interrogate wale wakuu wa makuhani na anashika neno, na kule kuingia hekaluni, kule kuenda hekaluni kuchukua neno na kusoma ndio kulimfanya Yesu. Huu mstari tunaona ameongezeka kimo, hekima inaongezeka, mamlaka yanaongezeka, imani inaongezeka, utukufu unaongezeka, uweza unaongezeka. Anaanza kutembea akiwa anang'ara, na chochote ambacho anamuomba Bwana wake Mungu anafanya, maana ako na uhusiano wa karibu na yeye. So kwa ndugu, tukiwa tumeokoka, mtoto mchanga hatakikani akae pale pale ni mchanga. Wale tutakuwa tunawaita ni wale bilikimo ambao hawakui. Lakini watoto ambao ni wa kawaida ni wale ambao unawapowapatia maziwa wanakuwa na wanaanza kujitegemea, wanaanza kujisimamia. Anaweza akafika mahali akaanza kujiombea. Yesu tunamuona alipoenda kwa hii mkutano, alipotoka alianza kuenda milimani, alianza kufanya kitu kinaitwa soul winning, alianza kuponya watu, akaanza, maana amekuwa amekulishwa na hiyo wokovu. Na Ndio maneno ambayo mtu anaitwa Yoshua anaambiwa. Unaposoma kitabu cha Yoshua 1:6 ndio muelewe maneno haya. Kitabu cha Yoshua 1:6. Kitabu cha Yoshua 1:6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Toka hapo usome mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia. So tunaona Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. So uhodari na moyo wa ushujaa unaletwa na wewe uwe uko na wakati na Mungu. Wakati utakapokuwa na wakati private time na Mungu, pale Mungu ndio ataona huyu analitaka, na kwa sababu ameona ya kwamba you need God, Mungu ataachilia utukufu wake juu yako, na wewe mambo yako yataanza kufunguka na kung'ara. Maana mahali ambapo kuna utukufu wa Mungu, hapo hapo huwa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Daudi akasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Unaposoma Zaburi na Juani, Daudi anaongea mambo ya kukaa mahali pasiri. Mahali pasiri ni mahali ambapo unakaa ministering unto the Lord, unasikiza sauti ya Mungu, na pale pale hiyo itafanyaje? Itagenerate chakula cha kiroho, na mtu wako wa ndani ataanza kukua na kuongezeka, na imani yako itaongezeka, na utakuwa na tumaini. Ule wasiwasi na shaka ambao uko nao na Mungu utatoka, maana Mungu atakuwa ameshuka na nguvu, na hata shuka hivi hivi atashuka kubebea mizigo yako katika jina la Yesu Kristo. So wandugu, ninasema ya kwamba Mungu ametuokoa na hataki tukae katika level moja ya utoto, mahali ambapo tutakuwa kila wakati tunanyeshwa uji, mahali ambapo tutakuwa ni wakati wa kubembelezwa, kila kitu wewe ndio unafanyiwa. Hata mzazi wako atakuwa na maswali ya kwa nini kila siku huyu mtu ninamnyweshwa uji na kijiko, na hawezi jisimamia. Ataanza kuwa na maswali, ataanza kuona daktari aanze kumuuliza, huyu mtoto wangu ninamlisha lakini hakui. So Bwana ile kitu anataka Wakristo wa leo tukakue, tukatoke katika utoto. Utoto ni nini? Utoto ni kuwa umeokoka baada ya miaka 10, baada ya miaka 2 uko katika hilo level. Hauwezi omba, hauwezi funga, hauwezi ona shida katika nyumba yako na ukasema wacha nisimame nimuite Mungu. Hauwezi sema haya masaa wacha nikae nitulie, nizime TV, niweke simu kule kando, nichukue Biblia ikae hapa na nianze kusikia sauti ya Mungu polepole. Hauwezi fanya hivyo. Wewe ni kitu gani ambacho kimekufunga, ambacho huyu ambaye ni mwana wa Adamu, huyu Mungu ambaye ndiye anapeana haya maziwa, hautaki kumtafuta, unataka ukae hivyo hivyo? Wakati kama hautaki kumtafuta Mungu, kuna mambo mengine unayatafuta, na huenda ikawa ni maneno ya dunia unayatafuta, na maneno ya dunia ukiyatafuta, ile jambo ambalo litakuwa ni kwamba hakutakuwa na growth, hautakuwa kiroho, utakuwa wewe ni mtu ambaye uko na shaka na woga na wasiwasi. So mtu anaitwa Gayo, anaambiwa, anaanza kusema ya kwamba yeye ni mzee, alafu pale 2c anasema ya kwamba kama roho yako ifanikiwa. So inamaanisha roho yetu inatakikana ifanikiwe, ikue, itoke katika ukawaida, katika kubebwa, katika kugangwa gangwa, tuwe tunaweza tukafika mahali tukaanza kujitegemea.
Amen.
Unajitegemea namna gani? Uwe unaweza ukaangalia kwa nyumba zako, kwa nyumba yako, ukaona kuna shida na Na baada ya kuona shida ukajibebea mizigo, pale ndipo Mungu ataona ya kwamba huyu ameanza kukua. Juu mtoto ama mtu akiwa mtoto atoke kwa utoto aingie kwa utu uzima, huyo mtu anaanza kujibebea mzigo, hata nguo anajinunulia mwenyewe. Je, wewe unaweza ukajinunulia nguo zako, ukaanza kusimama peke yako na kuanza kujitakasa, ukaona matendo yako ya giza ambayo unayatenda hayastahili, na ukaanza kuinua mikono kwa maombi, ukamwambia Bwana nitakase. Unajinunulia nguo zako, unajitengenezea nguo zako safi za kiungu, na Mungu akiangalia anaona kweli huyu mama na huyu ndugu ameokoka, na baada ya kuokoka amekuwa mpaka ameanza kujitegemea. Number one, unatakikana ujitegemee, uanze kujitegemea, ndio utaweza saidia wengine. So jambo ambalo liko kanisani, tuko na washirika ambao hawawezi kujitegemea. Wale ni watu ambao wamekuwa ni kupe, kila wakati wametegemea watu wengine. Ni maombi unategemea watu wengine. Mambo yoyote ya kanisa, anything to do with church, ni wewe unategemea. Wacha wale wafanye, wacha wale wafanye. Wewe hakuna mahali ambapo unaweza ukafanya. Bwana anataka ukafanye. Kwa nini anataka ukue? Anataka ukue, ukafike mahali ukaanze kupia fruits, ukaanze kuzaa matunda. Yohana akasema, Yohana 15 akasema, na kila mti usiozaa, akasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo hulifanyaje? Kila tawi, nataka usome hii ndio nikuonyeshe kwa nini unatakikana ukue hapa. Maana kama hautakuwa, kuna utaonekana ya kwamba uko useless, na jambo ambalo litafanyika ni shoka litafanya kazi yake. Yohana 15, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. So Mungu anapokupatia the word, anakupatia ndio uende ukapractice ile word, na hilo neno likaanze kuzaa matunda ndani ya maisha yako. Na baada ya kuzaa matunda ndani ya maisha yako, wewe nawe ukaanze kugusa watu wengine kupitia kwa hilo neno. Lakini kanisa la leo tumekuwa majua kanisani. Ni wewe ulikuwa mwaka jana uko kwa level fulani na umebaki pale, na si ati you don't go to church, you go to church, lakini lile neno ambalo linatolewa halikuprofit, halikufaidishi, maana linaingia hapa linatoka na hapa, na likitoka na hapa unapata unakaa na ile tabia ile ile. Si nilisema ya kwamba huwa tunasafishwa na hilo neno la Mungu. So linapotoka, hata kama tuko weusi namna gani, tunapolichukua na kuliweka ndani ya mioyo yetu, linatusafisha, tunakuwa viumbe vipya. Na tukiwa viumbe vipya, jambo ambalo Mungu anataka tukaanze kuzaa matunda. Je, itakuwaje kwa wewe ambaye hauzai matunda? Hautaki kufanyia Mungu kazi, hautaki kusimama kwa nafasi yako ukamtumikia Mungu. Ukitafutwa ni wewe hauonekani. Mungu anapokutafuta anapata you are not available for the Lord. Jambo ambalo litafanyika ni ya kwamba Mungu atakuona ya kwamba hauna umuhimu katika ufalme wa Mungu, na akikuona hauna umuhimu katika ufalme wa Mungu, ndio pale anasema shoka litafanya kazi yake, ata clean the bushes, na aki clean the bushes itakuwa mbaya kwako kama utakuwa kwa kanisani, na Bwana atakapoanza kusafisha, uwe ni mmoja wa wale ambao watakuwa wanasafishwa. So wale ambao wanaweza wakasimama ni wale ambao watakuwa wanachukua neno na lile neno lianze kujengeka, aanze kutoka, tutoke katika utoto na tuingie katika utu uzima, tuanze kubear fruit, na tukibear fruit utapata mambo yetu na hali zetu zitabadilika katika jina la Yesu Kristo. So Yoshua anaambiwa tafakari hilo neno, uliweke kinywani, uangalie na kutenda.
Nataka usome hii Hebrews. Waibrania 5:11. Waibrania 5:11. 5:11, Waibrania 5:11. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. So Mungu ile kitu anataka kutoka katika utoto. Maana mtoto huwa hajui haki. They don't know about righteousness. Hajui ya kwamba hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Anapopata minyoo anameza. Anapopata takataka anameza. Anapopata mchanga anameza. Chochote ambacho kinakuja kwa mdomo wake anameza, maana yeye ni mtoto na hajui haki. Na ndio maana Bwana anataka tutoke katika utoto, tutoke katika kumzoea Mungu. Kila mahali tupige mahali, tukue, kila mmoja anapokuwa nyumbani uwe na ile hofu ya Mungu. Na ukiwa na hofu ya Mungu utakuwa umedevelop, unajua kwamba kweli mimi nimeokoka na mimi ni bibi ya mtu. Na nikisema ni bibi ya mtu, sote ni mabibi wa Yesu, na bibi wa Yesu. Namaanisha nimeokoka na mimi ni bibi wa Yesu, na nimeolewa na Yesu. Na kama nimeolewa na Yesu, yale Yesu anataka nifanye nitayafanya, na sikuyafanya tu, nitayafanya nikiwa naogopa. Na so kwa nini nasema kanisani watu bado ni watoto? Juu watu hawajui haki. Hawajui ya kwamba mimi saa hii inatakikana ni wakati wa Mungu. We cannot differentiate between the time of God and the time ya Kaisari. Hatujui ya kwamba huu ni wakati wa kufanya huduma na huu ni wakati wa kukaa na kutulia. Haujui ya kwamba huu ni wakati wa kazi na huu ni wakati ambapo nataka niapie before the man of Jesus. Nataka nitokee mbele za Bwana na nimwabudu, nimpatie shukurani kwa kazi zote ambazo amezifanya. Na kwa sababu hiyo tunaendelea kubaki watoto. Mungu anataka tutoke, tufike mahali tuanze kukua na tumachue, tuwe tunaweza tukajisimamia kila mmoja. Mtu ambaye atakuwa amekua. Natoka hapa niende Marekani. Na nikienda Marekani najua kwamba nimeokoka. Natoka hapa nishikane na watu wa kazini niende baharini. Nikifika pale najua mimi nimeokoka. So hakuna vile ninaweza nikadefine my body and my flesh because ya akili, kwa sababu ya mambo ya dunia. Maana najua nimeokoka na nimekuwa. Sio kama yule mtoto ambaye naweza nikaokota, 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 nikaokota. Leo watu wakaja ama mhubiri akaja akaleta doctrine ambayo sio. Kwa sababu sisi ni wachanga wa kiroho na hatuna neno la Mungu. Wengine tunaweza tukabeba hiyo na tukasema hiyo ni hewani. Tukaanza kupata. So Mungu anataka tukakue, ukafike mahali ukatoke katika hiyo utoto na ukaanze kukula chakula kigumu. Anasema chakula kigumu ni cha watu wazee. Gayo anaitwa mzee, maana hata sifa zake zinaandikwa pale chini ya kwamba alikuwa amekomaa, alikuwa na sifa nzuri. So na sisi nasi tunatakikana tufike mahali tutoke katika utoto wa ukawaida, mambo ya kupatwa, tufike mahali tukaanze kuwa wazee kiroho, watu ambao tutakuwa tunaweza tukasimamia afya zetu kiroho. Unaweza ukawa mgonjwa na ukaenda kwa maandiko, ukachukua maandiko ambayo yanaongea kuhusu uponyaji, na ukashika ile andiko na ukachukua jina lako ukaliweka pale Na ukasema Yesu, kama yule mwanamke aliyekuwa anavuja damu alikugusa mavazi yako na akapona, mimi nami ninajisimamia, maana nimeokoka. Si lazima mchungaji aje aniombee, nitajiombea na nitakugusa, na nikikugusa ninajua ya kwamba nimepona, nimepona, nimepona. Ndio uweze kusimamia hiyo familia yako katika jina la Yesu Kristo. Watu wachanga hawezi simamia, anataka pastor niombee, mchungaji niombee, mzee wa kanisa niombee, mama wa kanisa niombee, maana bado ni wachanga. Lakini Mungu anataka tutoke tuanze kukula mifupa, na mifupa itafanya ujiangalie na uone shida yangu ni pesa, na hii pesa nitafanyaje? Unaanza kuchukua maandiko ambayo yatakutoa katika hayo mambo ya pesa, katika hizo shida za pesa zitakutoa, na uanze kumwabudu Mungu katika utele, maana umejua maandiko ambayo yanasema ya kwamba fedha na dhahabu ni za Bwana katika jina la Yesu. Mtu ambaye atakuwa anajua ya kwamba kuna nguvu na kuna uwezo katika jina la Yesu, na kila mahali atakapoenda anajua kwamba through the name of Jesus anaweza akatengeneza kitu chochote, maana ako na imani na Mungu wake katika jina la Yesu. So sote tukikua tunakuwa upendo, kumpenda Mungu kunaongezeka, imani inaongezeka, kumpenda Mungu kuongezeka, kukiongezeka inamaanisha ya kwamba hakuna ibada utakosa, maana unampenda Mungu. Utakuwa unaangalia, unajua kwamba no, this is time for God, na kwa sababu nampenda na yeye. Kwanza nikuulize swali, wewe unaonaje saa zile umeoa mwanamke na yule mwanamke saa zile mmeoana, wakati umetoka kazini umerudi nyumbani, ukifika pale hayupo. Saa ile umefika ndio anatoka, hauna time na yeye. So pale utaanza kuwa ni kama ambaye uko you are lonely. Na hivyo ndivyo Mungu naye ama Yesu anaona. Wakati anapokuhitaji kwa ibada hauko, anakuhitaji kwa uimbaji hauko, anakuhitaji ufanye ile kazi ambayo amekuitia hauko. So when you are not there for God, uko wapi? Unafanya kazi gani? Wakati Mungu anakuhitaji ufanye hivyo na hauko, unafanya kitu gani? Je, kile kitu ambacho unafanya ni kitu ambacho kiko na utukufu? Ni kitu ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu, ama ni kitu ambacho kinakudhororesha ama kinakushukisha imani yako na kinakufanya unaanza kumkimbia Yesu polepole? Soma hiyo Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3:1, 1 mpaka 8. Wakorintho wa kwanza 3:1 mpaka 8. Biblia inasema hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Na niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? So Paulo anaanza kuingilia, anawaambia, nilipokutana na nyinyi nilikuwa nawaongelesha kama mabesti, nilikuwa nawaongelesha kama wandugu, kama marafiki, nilikuwa nawaonyesha maziwa, sikuwa nawapatia chakula kigumu, na nikanafikiria kwamba yale maziwa yatawasaidia, watafanya ukue, uanze kulisha wengine, lakini hakuna kitu kimebadilika bado. Hata sasa nyinyi ni watu wa mwilini, bado inamaanisha bado ni watoto wachanga. So saa hii tunaweza tukajiangalia matendo ambayo tunafanya kanisani, je, ni ya utoto? Ndio nimesema kwamba mtoto yeye anakula any food, hata hachagui.
Chochote kitakachowekwa pale yeye anachukua. Hata kujua ni kisafi, kina mchanga, kina nini, kina nini. So hawa Wakorintho wamehubiriwa, lakini hakuna kubadilika, hawabadiliki. Na hivyo ndivyo Wakristo tuko. Kila siku tunahubiriwa, kila siku tunaambiwa dhambi ni dhambi, kila siku tunaambiwa kwamba tutoke katika mwili tuingie katika roho, lakini bado tunakuja kanisani, tukitoka bado tuko vile vile, hakuna change. So mambo ambayo tunafanya ni ya rohoni kweli. Mambo na tabia ambazo tunafanya ni za rohoni, ni za kiungu. Je, Mungu anapendezwa na hizo? Juu mtoto ako na tabia ya kimwili. Sitaki kuenda kwa Wagalatia 5:16, lakini unaweza ukaenda 4 kwa sababu ya ufunuo wako. Ni kwamba mtoto huwa ako na tabia ya mwilini na Mungu anataka atutumie, atuingize kwa uteka. So inamaanisha tubadilishe tabia zetu na tuanze kuishi maisha ya kiroho. Na tukianza kuishi maisha ya kiroho, neno la Mungu litaanza kubuild na kuongezeka. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. So the word was God. Na kama neno ndiye alikuwa ni Yesu, tukichukua huyu neno tukimweka ndani yetu, jambo ambalo linafanyika, vyote ambavyo tunavihitaji vinafanyika kwa yeye. Na utaona tabia yako inaanza kubadilika, unaanza kudevelop a godly character, tabia ya kiroho. Utakuwa ni kijana, vijana wenzako kama wanavuta sigara na bangi, ama kama ni vijana wenzako unapata wanaenenda kwa njia za kona kona, wewe uko na hofu ya Mungu, unasema ni mtendeji Mungu wangu, dhambi kuu namna hii, uko na hofu ya Mungu, maana wewe umetoka katika hiyo utoto. Lakini ukiangalia tumekuwa ni watu wa kugongwa, maana tunakuja kanisani na hatutaki hili neno likatubadilisha, likabadilisha tabia zetu. Nimekuja kuambia wandugu wa CWC na wapendwa wa CWC, tubadilishe tabia, ndio mahali ambapo tunakaa tukapate kuheshimika na Mungu wetu akaitwa Mungu, maana sote tutakuwa tumetoka katika tabia ya mwilini tumeingia katika tabia ya kiroho, na tabia yetu ama karakta ama tabia itafanyaje? Itakuwa imebadilika. Nikasema hivi, mahali ambapo kuna tabia ndio ni mahali ambapo unaweza uka maintain kwa ujuzi fulani. Kwa mfano, mtu kama ni daktari amesomea surgery, anapasua watu, kama hatakuwa na tabia akapata zile vigezo vya surgeon, unapata atafanyaje? Anakuwa disqualified as a doctor. Na sisi nasi tukiwa tumeokoka, Bwana ametuwekea vigezo. Anataka tutembee na utakatifu, anataka tumche yeye, anataka tutembee katika tabia ya kiungu, na pale pale utapata tabia zetu ndio zitatuweka kwa hiyo level ambayo tutakuwa tuko. Naweza kuwa najua kuimba, naweza kuwa najua kuhubiri, naweza kuwa kuna talanta ambayo Bwana amenipatia na nikifanya unapata utukufu wa Mungu unashuka. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikanimaintain pale ambapo Mungu ameniinua? Ni kitu kinaitwa tabia, na tabia itakuja wakati ambapo utatoka katika utoto uanze kuishi maisha ya kiroho. Sema amen.
Amen.
So, kwa ndugu, tukiwa tumeokoka, tutoke katika hali ya kumzoea Mungu, hali ya kuzoea hali zetu, ya kwamba mimi nimezoea hii maisha ni yangu, nimezoea, watu wamenizoea hivi. Afadhali watu wanizoee ya kwamba mimi ninaishi, ninatembea vizuri na Mungu, Ninatembea ni mtakatifu. Watu wazoee hivyo, wajue ya kwamba huyu jamaa ni mtakatifu. Hata umwambie ya kwamba fanya hivi, fanya hivi, umpatie milioni 1 atakataa, maana ameokoka. Hiyo hapo Mungu atatufanyaje? Atatufanya tumaintain pale juu. Tatu inasema Wakorintho wa kwanza 3:1 mpaka 8, tatu inasema kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana kuna wivu, kuna malumbano, kuna mapigano. So huwa naangalia watu ambao wameokoka, where is the war? Vita zinatoka wapi? Musa anaenda kondeni, ametoka kwa Farao, anaenda kondeni na anapata Wayahudi wawili wanapigana. Anasema nyinyi ni watu wa Mungu, watu ambao mmeokoka, men of the same house, na kwa nini mnapigana? Paulo anasema vita zinatoka wapi? Where is the war coming from? Leo tunaishi kanisani, lakini unapata watu wanapigana. Anapomwona mwenzake anafanya kitu fulani kanisani, anasema yule anafanya kuonekana, anafanya kuonekana, anafanya kuonekana. Do it kama anafanya for God, ewana. Na wewe nawe fanya for God, for God. Ndio tuwe united. Na tukiwa united hakutakuwa mtu wa Paulo na hakutakuwa mtu wa Apolo. Sote tutakuwa ni mtu wa Yesu. Na kama tutakuwa ni mtu wa Yesu, hapo patakuwa na umoja, na kitu ambacho kitaonekana ni mafuta itakuja. Sema amen.
Amen.
So hapo nyumbani anasema ya kwamba tuweze ongoza familia zetu vizuri. Si muwe na umoja, mshirikiane, muongee pamoja, muongee vitu vimoja, wewe na watoto wako, wewe na mume wako, muongee mambo mamoja, na mkiongea mambo mamoja utapata utukufu wa Mungu utaonekana. Lakini tumezoea huwa tuna relax, tunataka kukaa kimwili, tuendelee kulishwa tu, kunyonyeshwa tu, kulishwa. Fika mahali ukue na uanze kulisha wengine. Kwanza kulisha wengine ni namna gani? Utakuwa neno la kulishwa hapa na unaenda kazini, unaenda saa zile wanaongea siasa, wewe unawasikiza na unabadilishia, unawaambia sikizeni, Yesu anasema hivi, Jumapili twende kanisani. Na pale pale unapata lile neno linafanya kazi, na likifanya kazi anaanza kukuuliza unaenda kanisani wapi? Na kesho mnakuja na yeye, mnakuja na yeye. Yesu anataka tuwe wavuvi wa watu. So kama utakuwa umeokoka na wewe kazi yako hata kuongea maneno ya Mungu mahali ambapo uko, unaogopa nini? What do you fear? Juu unashangaa nitaongea nini na yale ambayo wanafanya ndio mimi nafanya. So unakuwa na woga na kuongea. Lakini kama hakuna kitu ambacho kinakuhukumu, jambo ambalo utafanya ni ya kwamba utakuwa na ile courage na zeal ya kuwavuta kwa Yesu, na watakuja. Wakikuja, utukufu wa Mungu utaonekana na kazi ya Mungu itaonekana katika jina. So kama tumeokoka, wacha wivu, wacha maneno madogo madogo kanisani, wacha uzushi, maana hayo ni mambo ya kimwili. Tamaa achana nazo, ni mambo ya kimwili. Tunatembea kiroho, ndio zifanyeje? Imani yetu iongezeke, upendo wa Yesu uongezeke, na tumaini iongezeke. So Mungu anataka tutoke katika utoto, na kutoka katika utoto ni kutoka katika mwili, tuanze kuishi maisha ya roho. So kuna umuhimu wa kukua kiroho, umuhimu wa kukua kutoka katika utoto kuingia katika stage nyingine ya vijana. Nimesema umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake tunaanza kukula mifupa. Kula ambapo tunaenda tutakula, tutakuwa tunabembelezana, tutakuwa tunaongea we call a spade a spade. Na pale pale ndipo wewe utatekana uache chochote ambacho utakuwa unafanya si cha kiungu, kiache na uanze kuishi maisha ya utakatifu. Bwana anataka tukakue, ndio maisha yetu yafanane na Yesu. Si Yesu alikuwa anaponya watu? Wewe nawe mtoto akiwa mgonjwa pale before uanze kupiga kelele unamwekea mikono na anapona. Yesu alikuwa anaomba. Wewe nawe uifanye nyumba yako ni nyumba ya sala, uwe unaomba pale. Yesu alikuwa anaenda kwa mikutano, wewe nawe uwe wa kwanza wa kuhudhuria ibada.
Hii wiki kuna watu ambao wamekuwa hawaendi. We don't go to church kwa sababu pastor ako pale. Tunaenda church kwa sababu Mungu ako ndani yetu. Tunapoingia kanisani hatuendi kuabudu mchungaji. Tunaenda tunamwabudu Mungu ametupatia uzima. Amelinda watoto wetu. Mungu ambaye ametupatia kazi na fedha, ametupatia maisha, yeye ndiye tunamwabudu. So ukienda pale, whether the pastor is there, wewe kazi yako ni kuenda na unapiga magoti. Na ukipiga magoti ukifunga macho, Mungu anakuja tu. Na akikuja tu anaanza kuongea na wewe, kuzungumza na wewe, maana moyo wako uko na hiyo tamanio ya Bwana. So wandugu, nataka tuangalie hizi characters za mtoto mchanga. Ndio tutakuwa tunamalizia. Msiweze angalia, kuna mtoto mchanga na kuna mtoto kijana kijana na kuna manhood. So kuna hii, nataka tusome hii kitabu cha Waefeso 4:13 mpaka 16. Huu ni Paulo anaongea. Na anaongea juu makanisa ambao walikuwa anaenda, wengi walikuwa ni watoto, hawezi kutegemea. Na akasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Bwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za wadanganyifu. So nikawa nasema hivi, mtoto ukimwongelesha kizungu atashika hiyo kizungu. Mtoto kama ni Mjaluo muongeleshe Kigiriama atashika hiyo Kigiriama. Kama ni Mgiriama muongeleshe Kijaluo atashika hiyo Kijaluo. Maana yeye ni mtoto, anaweza akashika lugha yoyote, mradi anafundishwa ile lugha. So na sisi wandugu tukiwa tumeokoka, hatutakikani tukae kwa hii position ya utoto. Maana ukiendelea kukaa hapa kwa utoto, kile kitu utafanya utacollapse, utaanguka. Mungu anataka utoke hapo mahali ambapo wewe mawimbi yatakuwa hayatakusumbui, mahali ambapo watu wakikuja na maneno ya kwamba Yesu hatarudi, wewe unajua atarudi. Mahali ambapo watu wakikuja na maneno ya uongo kukudanganya ya kwamba wewe hauwezi barikiwa, wewe unajua ya kwamba utabarikiwa. So tutoke hapa, tufike mahali ambapo tutakuwa tumekomaa na unaweza ukajitegemea. Ile kitu ambayo inafanyika ni ya kwamba tumekuwa ni watu ambao wapeperushwa, ni watu ambao tunapigwa, ni watu ambao watu wakikuja na ujanja wao wa dunia na mambo yao ya dunia tunapata hiyo. Leo hii watu wameokoka na watu wakuje, kuna pesa kuja wewe ya style fulani. So mimi ambaye nimeokoka, kwa sababu watu ama shetani ameleta style fulani inatembea mitaani, na mimi nami unapata ninakaa kama wewe. Wewe kama umeokoka na umemachua, hautakikani hata vile unavaa kuresemble kama wale wa dunia. Wewe ambaye umeokoka unatakikana na mawali unavaa vizuri. Unakuwa ukiongea hauongei kama wale wa dunia. Unaongea vizuri, maneno yako ni matamu. Unaonekana ni mtu ambaye uko na tabia, maana tabia yako ni ya roho, ni ya rohoni na ni mtu ambaye umekuwa. Lakini Wakristo wa leo sio hao. Wameokoka, lakini mdomo kwake ni mbele, maneno kwake ndio ni mbele. Unapata hata yeye anaweza akabebwa na hiyo wave ya dunia, akaanza kuvaa na kutembea kama wale ambao hawajaokoka, akaanza kuongea kama wale.
So watu wao wanajiuliza, wokovu uko wapi? Wokovu uko wapi? Kama sisi tutakuwa tunaenenda mienendo yetu imefanana na wale ambao hawajaokoka, wokovu wetu utakuwa uko wapi? So tunatakikana tubadilike, na tukibadilika tuanze kumfanyia Mungu kazi, tuanze kutembea kiroho, tuanze kubeba mizigo yetu, tuanze kufika mahali ya hata kujiombea, tuanze kuonekana ya kwamba tumeanza kukua na kufanya vitu katika kiroho tukiwa tuko na nguvu na ujasiri katika jina la Yesu. Watoto kwao makosa si shida. Leo anakosa, kesho anakosa, kesho anakosa, kesho anakosa. So wewe nawe kama umeokoka, basi kama ni kukukanya tukukanye siku moja. Si ati kila wakati ni wewe unakosa, ni wewe unakosa. Si mwenzako akosa. Nafikiri nyinyi ni watu ambao mko na watoto. Ukikaa na watoto na useme ya kwamba leo sitaongea, unapata utaongea tu. Juu watafanya vitu ambavyo watakufanya wanataka kuona kwamba wewe utaongea. So na sisi kama tumeokoka tusiwe kama hawa watoto. Tutoke hapo. Tusiwe tunafanya makusudi. Ndio kuna ile dhambi mtu anafanya makusudi. Unajua hii ni dhambi na unafanya, you do it. Unajua hii ni makosa na unafanya. So unafanya kama wale watoto wanafanya tu hivyo, wanafanya tu hivyo. So tutoke hapo katika utoto. Kuna karata au kuna tabia ya mtoto ambayo hii unatakikana wewe ambaye umeokoka uibebe na uende nayo, ya kutokuwa na hatia. Paulo akasema katika Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Wakati ambapo utakuwa ukihukumika kwa sababu umefanya jambo fulani, kuomba hauwezi, hauwezi fanya jambo lolote. Unapata hata kazi itakwenda kushinda, maana chochote ambacho unafanya unafikiria, nilimkosea Mungu wangu, nilimkosea Mungu wangu. So watoto ni watu unapata wanafanya vitu hata hawajali, na hii article inatakikana tuibebe. Wewe usiwe ni mtu wa kuhukumika. Ukiona kuna kitu ambacho kinakuhukumu, go back to the drawing board. Unaenda unamwambia Bwana, nataka kuanza na wewe. Nataka kuanza na wewe, nataka kutembea na wewe. Na Bwana ambaye anaona sirini anakusamehe na anakusafisha. Na unaanza upya, unakuwa hakuna kitu ambacho kinakuhukumu. Leo tunashindwa kuhubiri ni kwa sababu kuna kitu kinakuhukumu. Kuna kitu unajua ni haiko sawa na umeibeba. Je, kama unaweza ukamuona Mungu na ukamwambia Mungu, mimi nimekuwa kiumbe kipya, na kama nimekuwa kiumbe kipya, mimi nimetakasika, na kama nimekuwa nimetakasika, hakuna kitu kitakachonihukumisha. Najua ya kwamba pale msalabani wewe ulibeba dhambi zangu, hata kama jana nilikosa, leo kwa sababu nimekupata wewe, nimekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, sasa nimekuwa kiumbe kipya. Lakini unapata kwa sababu jana unakumbuka mwaka jana, unakumbuka mwaka juzi, unakumbuka mwaka juzi. Tafadhali, Bwana anataka tukafike mahali tuwe innocent. Maana ukiwa innocent utakuwa na confidence na Mungu, utakuwa na ujasiri na Mungu, hautakuwa na haya na woga. Ule uvuguvugu ambao tuko nao ni kwa sababu we are not confident with our God. So tutoke hapo mahali pa kuwa hatuna ujasiri na Mungu, tukapae ujasiri kupitia kwa damu ya Yesu. Na hapa ndipo itafanya wengi wetu tutaanza kufundishika na tutaanza kushika maandiko, na tukishika haya maandiko, jambo ambalo litafanyika, tutakuwa na tutaitwa wazee. Mtu atakayeitwa mzee ni mtu ambaye atakuwa anaanza kuoperate na imani. Anaanza kuoperate na imani pale kazini. Ni kweli kazi ni ngumu, ni kweli kuna competition, Kuna uzito, lakini Bwana ninajua ya kwamba wewe unapokuwa upande wangu, ni nani atakayekuwa kinyume na mimi? So unaanza kusimama na unamuomba Mungu, unapata wale maadui wote Bwana anawatawanya, na wewe unanyoroshewa njia pale na unapita ukiwa uko safi, maana umekuwa mzee katika jina la Yesu. Wazee ni watu ambao wanaweza wakafanya nini? Wakabeba majukumu, wakafanya maamuzi. Sema amen. Amen. Nataka usome Waibrania, tunamaliza. Juu huyu Gayo alikuwa kiroho, akatoka kwa hiyo utoto utoto na akawa mzee. So nataka tusome Waibrania 11:24. Waibrania 11:24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Huyu ni mtu ambaye amekuwa ameanza kutoa nyuvi, white hairs. Imani imejengeka, ameanza kujua yeye si Misri, yeye ni Myahudi, na Wayahudi wanatakikana waishi hivi na hivi. Wakati utakapojua ya kuwa wewe hautakikani ufanye uzinifu, hautakikani ufanye uasherati, hautakikani uongee uongo, hautakikani udanganye. Wakati utakapojua ya kwamba unatakikana uwe mwaminifu, wakati utakapojua ya kuwa unatakikana utoe fungu la kumi, utoe sadaka, watakikana utimize nadhiri zako. Wakati utakapojua ya kwamba unatakikana uwe na wakati mzuri na Mungu, ukatibie, ukatulie na ukasikize sauti yako na uanze kufanya hivyo, then hapo utakuwa nywele nyeupe zinaanza kumea, umeanza kukomaa na umeanza kuwa mtu mzima, umeanza kubeba majukumu na kufanya maamuzi. Dunia ni tamu na dunia inapita. Wakati tutakapokula neno la Mungu na tukomae, ndio tutaweza kufanya maamuzi. Mtu anaitwa Yusufu alifanya maamuzi. Musa amezaliwa na mamake, akarushwa kwa ziwa, anaokotwa na mtoto wa Farao na analelewa kwa nyumba ya Farao. Anafika miaka, anakuwa na anaangalia, anaona hawa watu ni weusi, hawa watu tabia yao si ya kiungu, hawa watu hawajui hata kuongea lugha za kimalaika. Mimi niko hapa, niko odd one out. Anaanza kufanya maamuzi ya kutoka. Na sisi nasi wa ndugu, kama tutakuwa tuanze kufanya maamuzi, maamuzi unayafanya peke yako. You don't do it with your parent. Hauifanyi na ndugu yako na mume wako. Unafanya maamuzi peke yako ya kuishi maisha matakatifu. Musa anahesabu minofu ya Farao, anaona minofu ya Farao, ati sasa nikatai yule Mungu juu ya hizi minofu za Farao? Pana, mimi nitatoka. Na akatoka, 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 akaenda akapata Wayahudi ndio wanapigana. Anasema na nyinyi mnapigana na ni watu wa baba mmoja, damu moja, why are you fighting? Na wakamwambia wewe wataka kutupiga kama vile ulipiga yule Mumisri. Musa anaanza kukimbia, alifanya maamuzi. So na wewe nao unaweza kufanya maamuzi. Kile kitu ambacho kinakusumbua kinakufanya usikue ni kufanya maamuzi ukiacha. Maana imani imekuwa, umejengeka pale ambapo umefika. Kanisani si unaenda kila Jumapili, huwa unakuja kanisani, maombi huwa unakuja, hata saa zingine unafunga peke yako. So ile kitu ambacho imebaki ni ile kitu kimoja tu, useme hii naachilia, maana nimeamua kuishi maisha matakatifu. Hii ninaachilia, maana nimeamua kukufuata wewe Mungu. Unakuwa kama Musa.
Hiyo kitu huwa inahitaji imani. Ndio maana tunaambiwa kwa imani. Musa akaona yeye si mtu wa dunia. Wewe nao unaweza amua. Wewe si mtu wa dunia. Wewe ni mtu wa kupatikana usiku usiku. Wewe ni mtu wa kupatikana na tabia ambayo si ya kiungu kweli. Wewe ni mtu wa kupatikana na tabia ambayo ni ya dunia. Hata unakuja kanisani na wewe tabia yako ni ya ulimwengu. Wewe si mtu. Ni maamuzi ufanye. Maana umekuwa na umeongezeka. Kimo ambacho uko nacho kinatosha ya kumweka shetani chini. You know what? Wakati utakapofanya maamuzi, Mungu ndio atakutokea. Saa hii unapata unaomba, mbingu imenyamaza, hakuna kitu kinafanyika, maana Mungu anaona maamuzi haujafanya. Ni lazima ufike mahali ukawe na imani hata ndogo, ukafanye maamuzi ya kiungu. Bwana atakutokea. Atakutokea wakati atakapoona umeamua kuacha yote kwa sababu ya Yesu. Jao, unaweza ukaacha ulimwengu kwa sababu ya Yesu. Unaweza ukaacha tabia za kiulimwengu kwa sababu ya Yesu. Unaweza ukaacha marafiki ambao wanakufanya hata destiny yako inaharibika, na ukasema because of Christ ninampata Yesu. Daudi akasema maneno haya, heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Zaburi 1:1. Wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha. Unaweza ukafanya maamuzi ya wale marafiki ambao uko nao. Ukiona si wa kiungu, unaanza kuwatenga. Kama uko na uhusiano ambao si wa kiungu, unaanza ku. So wakati unaanza kutoka, ndio unajisafisha. Neno linaanza kufanya kazi. Kufanya kazi. Lakini ni kwa mtu ambaye atakuwa amefanya maamuzi. Na jambo la kwanza ambalo litakuja ni Mungu ataanza kuongea na wewe. Musa aliongeleshwa na Mungu, alimtokea in form of a burning bush. Na mtu ambaye alikuwa anajigugumiza, alikuwa na weakness. Hiyo weakness yake ikatoka. Wewe nao uko na weakness. Juu unajua hiyo weakness inaweza ikatoka wakati ambapo utakapoanza kuembrace maneno ya Mungu, maneno ya kiungu, utakapoanza kuya embrace ndani ya maisha yako, then your weakness will disappear, na utaanza kumuona Mungu akishuka kwa hiyo familia, na utukufu wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu. So Musa anasema kwa imani. Paulo anasema kwa imani. Musa alifanyaje? Alikimbia. Na wewe nao unaweza ukakimbia. So pale ambapo tumefika, hatutakani tuishi na wewe nawe uwe kuna kabibi umeficha. Katoe, katoe. Tutembee vizuri, tutembee vizuri, tuwe kama huyu Gayo ambaye alikuwa anaambiwa mzee. Wewe nawe tukuite mzee wa kiroho. Maana utakuwa unasimama hapo unahubiri. Maana utakuwa unawekea mikono watu wanapona. Maana utakuwa unaombea watu, unaongea na ndimi, unaombea watu, watu wanafunguka, mambo yanafanyika, maana unabarikiwa. Lakini wengine unapata unataka kulazimishwa. So kule kulazimishwa, Mungu hata kulazimisha, anakuacha mwanzo. Maana kitu ambacho amefanya, ameweka roho wake ndani yako. Ndio unaona hata kama unang'ang'ana kukataa, lakini roho anakuja pole pole. Yale unafanya ni vibaya. Hicho unafanya ni vibaya. Hicho ambacho umeficha ni kibaya. Hicho ambacho unafanya ni kibaya. Hata vile umekosa kanisani ni vibaya. Umekosa kanisani umekaa hapa. Wewe hauoni ni dhambi. Anakuongelesha hata pasta hayupo. Maana amemweka kazi yake, ameweka pale ndio adili na wewe, hata kama hautaki, pole pole ufunguke, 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 ufunguke katika jina la Yesu Kristo. So wandugu, tukiwa tumeokoka, tubadilike. Tukibadilika, hii kanisa ni kubwa sana. Ni kubwa. Watu wote watakuwa wanafanya kazi. Ndio maana nikasema saa moja itafika saa moja. Watu ambao wamekuwa wako na imani, saa moja watakuwa wako hapo. Kila mmoja, yule wa kulala amelala chini, yule wa kupiga magoti amepiga magoti, yule ambaye ana prayer walk ana prayer walk. Maana kila mmoja anampenda Yesu. Hapa watu ambao tuko na shida mingi ndio hatupendi Mungu. Wale watu ambao wamebarikiwa ndio unapata hata wanapiga magoti, wanaomba na machozi yanatoka. Wewe hesabu shida zako. Ikifika wakati wa kuomba ndio unasikia ni kama ambaye wewe unafikiria ni kawaida. Si kawaida. Wakati ule wa kuomba ukiona uko na ugumu wa kuomba, you don't want to pray, jua umefungwa. Yesu akalia kwa sauti, namalizia.
Soma Yohana 11, nafikiri ni 40-45. Lazaro toka huku nje. Lazaro alipotoka alitoka akiwa amefungwa. Amefungwa nini? Amefungwa sanda kwa miguu, kwa mikono, kwa macho. Asifanyeje? Amefungwa macho na mdomo. Mdomo unapofungwa hauwezi ongea. Macho yamefungwa hauwezi ona hata maono yako. Miguu hauwezi tembea. Mikono hakuna kitu unaweza fanya. Hivyo ndivyo watu wamefungwa. Shetani anataka kutufunga sababu hiyo. Na kwa sababu Mungu anatupenda, anataka tutoke, tujitoe, anataka tufungue. Na ndio maana ameleta neno lake, utoke uwe unaweza ukajibebea mizigo. Na kama utajibebea mizigo, utaonekana kwa kesho, utaonekana. Na ukija hata hautaki kuangalia kiongozi wa ibada, wewe hata utaona yule kiongozi wa ibada anakusumbua, akianza kuimba, wewe uko fluently unaona, maana kuna mzigo, moyo wako uko na mzigo umebeba. So wandugu, tuwe kanisa ambalo ni jasiri, tuwe Wakristo ambao tumekomaa, tunaweza tukaangalia tukajua hapa kuna problem, na ukaanza kudeal that problem in the spirit, na pale pale Mungu atatufungua na anatubariki katika jina la Yesu. So Gayo anaambiwa, mpenzi, kwa mzee Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwayo. Mchana wa leo nataka roho yako ifanikiwe, nikuone uko na bidii, nikuone umekuwa, nikuone umeanza kujitegemea. Unajiombea, unaombea ndugu zako, wazazi wako. Kaja nikamwambia nilikuwa naombea familia. Saa zingine wewe unaombea familia na unapata maneno, unaomba, unaomba, yanaenda ndani. So hiyo wiki wakati tulipokuwa tunaomba, ile wiki ya ndani, kaa naombea familia, naombea wazazi wapatie maisha marefu. Na Mungu akamwonyesha mzazi wangu ile kitu ambacho kinaenda kinafanyika kwake. Mungu hakutaka kunionyesha mimi, alimuonyesha mzazi. Anaota ndoto, anaota watu wamevaa vilemba, unaona vilemba kama zile wamama, lakini zekundu. Alafu wale watu wako na visu. Watu kama 10 wanafuata. Alafu mahali pale ambapo alikuwa amesimama, akaona kuna mtu mweupe anafuata na anamwambia wale watu vile wanakufuata wewe, inua tu mikono, just surrender. Na akainua mikono. Walipokuja yule mtu mweupe anamwambia, sikize, huyo mtu mnataka kumuua, lakini hana dhambi, hana dhambi. Na aliposema hivyo wale watu wakageuka na wakaanza kuongea, hawakuongea kitu. So anapoenda huyu amebaki pale sasa, anabaki kukimbia. Anatoka msitu huu anaingia msitu huu. Anatoka shimo hili anaingia shimo hili. Pango hili anaingia pango lile. Mpaka anatoka anafika mahali kuna nyumba anaingia. Na ndio anaamuka. Hajaokoka. Na sisi ambao tunaomba tuko huko. So hiyo kitu naenda naipata baada ya kuwa mzee amelazwa hospitalini. Ndio niko na yeye pale ananiambia yale maombi yenu huwa yananisaidia. Yanakusaidiaje? Niliota hivi na hivi na hivi. So ile kisu, wale watu wanakuja na kisu. Sio kuona mtu anafanyiwa operation yuko sawa. Unaingizwa teta na unatoka umekufa. Najua inatoka huku inaenda huku, hakuna kitu. So yule mtu wa kumwambia wale wakikuja, wewe surrender. Yule wa kumwambia kwamba wewe hauna dhambi, huyo hana dhambi, na wale wakarudi. Ndio ilikuwa inamzuia asifanyiwe ile operation. Ile operation ilikuwa meant ya yeye kumuua. Na sasa hata ningekuwa sina mzazi. Juu alitoka kwa wahindi wake kufika nyumbani akateleza akaanguka wakati ule wa mvua. Na semekana akawa na crack kwa hii inaitwa tai, inaitwa sijui nini, wale wazungu akina Jackson wanajua. So ilipopasuka alilia kama mtoto. Alitaja mamake aliyekuwa amekufa kitambo. Nyanya alikuwa na titi. Ukiona mzee anataja hiyo, anaita mama mama, unajua hapa ameumia. So alipoenda hospitali, wale madaktari walikuja wakasema mzee ni lazima awekwe chuma. Chuma, nikasema pana. Nikaanza kuconsult madaktari wengine wakubwa. Wale madaktari wakasema haina haja mzee awekwe chuma.
At his age itabidi atawekwa tu madawa, atapewa madawa na atakaa nyumbani atapona. So ile picha ya vile visu na wale watu wenye wa vitambara vyeusi ndio ikakuja. Nikajua mzee angefanyiwa tu hiyo operation ndio ingekuwa ni mwisho, tungeagana pale, anaingia tena na angetoka. Lakini kwa ndoto alikuwa ameonyeshaje? Wale watu wamekuja na wakamwacha. So akabaki yeye anaenda. So wandugu, nataka tufike mahali ambapo Mungu atakuwa ananena na sisi. Tunasimamia jamii zetu, watoto wetu, nyumba zetu na maisha yetu, na wokovu wetu utang'ara. Hakuna kitu ambacho Mungu atafanya kama hajaambia manabii wake. Lakini si wale manabii wao wako connected na yeye. Kama tutakuwa tukienda tuko bio bio. So nataka hii mwezi kila mmoja akomae. Ikifika wakati wa kesha, kila mmoja aache kitanda na tukuje kwake. Ikifika wakati wa ibada ya kwanza saa 1 mpaka saa 2:30, kila mmoja saa 1 yuko hapa. Si kazini unaenda saa 1. Ama wataka tuanze kulipa watu hapa saa 1? Ndio tuseme ya kwamba Mama Mkoma njoo saa 1, ikifika saa 4 tutakupatia 500. Hiyo itakuwa ni rahisi. Tukifanya hivyo, ile kitu utafanya, utatoka upate 500, lakini utoke na magonjwa na shida. So ni vizuri kama ni saa 1, kila mmoja anakuja anajua kwamba naenda ombea future ya watoto wangu, future ya maisha yangu. Tunakuja kila mmoja anaomba na tunafanya ibada zetu zinakuwa na nguvu. So ibada ya saa 1 ni ibada ya watu wote. Nyinyi ambao huwa mnasema Jumapili ndio mnakuwa, jipange. Hata ni afadhali ukuje saa 1 mpaka saa 2:30 na uende. Hapo utakuwa umejichaji. So prayer is a must. Maana hiyo ndio ngome yetu inatufanya tunakuwa na tunakuwa strong katika Bwana. Simama kwa miguu yako. So kama Gayo akaitwa mzee, mimi na wewe nasi tuitwe mzee kwa sababu ya matendo yetu yatakuwa yanastahili mimi na wewe kuitwa wazee katika Bwana. Katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana oh, hakuna wa kufanana na Bwana,
Fanana nawe, hakuna wa kufanana nawe,
oh, hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana nawe,
oh, hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana nawe.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
oh, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe.
oh, wewe waweza,
Wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kufanana nawe.
wewe wabariki,
Wewe wabariki, wewe wabariki, hakuna wa kufanana nawe.
oh, wewe waweza,
Wewe waweza, wewe waweza, hakuna wa kufanana nawe.
oh, nikikuita unasikia,
Hakuna wa kufanana nawe,
oh, nikikuomba unajibu,
hakuna wa kufanana nawe.
oh, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana, Maisha yangu na Bwana. Yesu akija anikute tayari.
Naweza kumwambia Bwana ni asante.
Yesu akija anikute tayari.
Mwambie Bwana, ninatengeneza njia zangu, ninatengeneza maisha yangu, ninatengeneza moyo wangu, wokovu wangu ninautengeneza Bwana. Nataka kufikia perfection Bwana. Jehova Jire, Jehova Jire, wewe unaishi milele. Wewe ni mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu Baba. Hakuna kama wewe. Tengeneza njia za Bwana, tengeneza njia zako na Bwana. Mwambie Bwana, niguse, niguse, nifanye nikakomae Bwana, nifanye nikapachue, nitoe katika utoto, nitoe katika utoto wa kiroho Bwana. Kumaza imani yangu, kumaza kukupenda wewe, kumaza kukuabudu wewe, kumaza kila kitu ambacho ninafanya Baba. Bwana, kikae ni kwa ajili ya Bwana, na nikakumae nikakuongezeke Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa Bwana roho za dhambi, ninakataa kukaa mahali pamoja, ninakataa Bwana udhaifu na unyonge, ninakataa uzito Bwana, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Baba, nikomaze, nikomaze Bwana, nikomaze katika neno, nikomaze katika maombi, nikomaze katika dini, nikomaze katika kuabudu, nikomaze katika kusifu, nikomaze katika kukutumikia Bwana. Maneno mengi ambayo sitakufanyia Bwana, unanikomaza nikakufanyie katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nikomaze. Mwambie Bwana nikomaze, nikuze, nikuze Bwana, nikakue katika viwango katika jina la Yesu Kristo. Nifike mahali nikafanye maamuzi, maamuzi ya kukutumikia, maamuzi ya kukuabudu, maamuzi ya kukuinua, maamuzi ya kulipa gharama kwa ajili ya wokovu huu Bwana, katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana. Asante Jehova. You are the provider, you are the healer, you are everything Baba to me. Wewe ni kila kitu kwetu Bwana, na kwa sababu ni kila kitu Baba, naomba ukatosheleze wandugu hawa Bwana, katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako. Baba, we worship you. Baba, tunasema ni asante. Tuko kanisa Bwana, tuko wachanga kiroho, maana hatujajua kuomba, hatujajua Baba kukuamini, hatujajua Baba hata neno lako. Kuna mambo mengi hatujayajua Bwana, naomba ukatufundishe, ukatufundishe, tufundishe tukakomae, tukafike mahali kama Musa pakufanya maamuzi Bwana, katika jina la Yesu. Tukafike mahali pa kujibebea mizigo, tukafike mahali pa kutembea katika utakatifu, tukafike mahali Baba pa kupatikana mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaombea washirika hawa Bwana, wamefunikwa na damu ya Yesu, wamezungukwa na utukufu wako. Neno lako linaingia Bwana na linafanya kazi juu ya mioyo yao, wanaenda funguka Bwana, hawatatembea katika udhaifu, katika unyonge, katika jina la Yesu. Bali Father, ninaombea Baba ulinzi, wamefanikiwa katika kila jambo, watatembea katika utakatifu Bwana Jehova Jire, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Watatembea njia zao zitafanana na wewe, na Baba utukufu wako utaonekana katika jina la Yesu. Kila malumbano Bwana, kila wivu ndani yetu, kila mapigano kati yetu Bwana itaondoka, itaondoka, na kila mmoja atasamii. Tutanyenyekea mbele zako chini ya mkono wako ulio hodari, na wewe utatukweza kwa wakati wetu Bwana, in the name of Jesus. Wengine Bwana ni tabia utawabadilishia, wengine Bwana ni udhaifu wako nao utawaondolea udhaifu, wengine Bwana ni unyonge utawaondolea unyonge, wengine Bwana ni tabia ya mwilini itaondoka, wengine Bwana ni kuokoka hawajaokoka vizuri. Baba, ninaomba ukawaokokeshe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana watakupenda, hakuna kitu ambacho kitabeba nafasi yako ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. Familia hazitabeba nafasi yao, kazi haitabeba nafasi yako Baba ndani yao. Baba, biashara na kazi haitabeba nafasi yako kwao Baba, katika jina la Yesu. Watapatikana kwa maombi, watapatikana kwa ibada, watapatikana kwa kesha, watapatikana katika hali ya kutumikia. Sote tutafanya hivyo, maana wewe ni Mungu wetu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana umetenda. Baba, tunapokutolea sadaka na mafungu ya kumi Bwana, naomba ukatubariki na ukatuinue na ukatufungue. Pokea sifa na utukufu, maana watu wako Bwana wamebarikiwa katika jina la Yesu. Ninaombea Baba watu wote ambao wanasimama na madhabahu haya, naomba wakabarikiwe, wakatosheleze Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa na utukufu We worship you, Jehovah. Na ni kwa jina la Yesu. Sote na tuseme amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi. Nataka tumalize kwa kumtolea Bwana sadaka na mafungu ya kumi. Mtu ambaye atakuwa amekomaa hatakosa kumtolea Bwana fungu la kumi, maana atakuwa anajua ya kwamba hizo fedha ni Bwana ndiye amempatia, na kwa sababu ni Bwana ndiye amempatia, yeye ni wa Bwana na fedha ni za Bwana. So ataenda kwa nyumba yake na aangalie vitakatifu. Fungu la kumi, wa ndugu, tunataka mjue ya kwamba ni takatifu ndani ya Bwana. Wakati unafanya kazi, unafanya biashara, ukishindwa kufanya mahesabu kidogo, then utakuwa maskini. Mungu ile kitu anataka ukomae, ufike mahali uwe hauwezi kumnyima Bwana sadaka na fungu la kumi. Na ukifanya hivyo, Mungu ataona umeinuka, uko tayari kufanyaje? Kubeba fedha kwa mifuko yako. Gayo sehemu yake ya pili ambayo alikuwa amefanikiwa, alikuwa amefanikiwa kifedha. Na kama alikuwa amefanikiwa kifedha, inamaanisha ya kwamba alikuwa anatoa fungu la kumi. Kanuni za kubarikiwa kwa maisha yake alikuwa anazipata. Alikuwa anatoa fungu la kumi kwa nani? Alikuwa anatoa fungu la kumi kwa Paulo ambaye alikuwa amemwombea. So na wewe nawe make sure you give tithe. Usidanganywe na mtu. Kama hautatoa fungu la kumi hapa, kama pastor hatakuwa anakuona unatoa fungu la kumi, make sure unatoa fungu la kumi mahali. Bure miaka yako 10 itakuwa ni ya kupoteza. Juu kila mtu yuko na destiny yake. 10 years down the line kuna mahali Mungu anataka kuweka, lakini ili akuweke pale ambapo atakuweka, be obedient. Mtolee Bwana fungu la kumi. Kamilisha nadhiri zako, na ukifanya hivyo, yale maneno mengine ambayo hayawezi Bwana atashughulikia, na utaona amekuinua, amekufikisha pale ambapo atakufikisha katika jina la Yesu. So kama uko na sadaka na fungu la kumi, utakuja utamtolea Bwana na Mungu atakubariki, atakuinua kwa jina la Yesu. Jifundishe unapokuja kanisani unabeba sadaka. Tulisema ya kwamba sadaka si lazima iwe ni pesa. Unaweza ukabeba hata nguo zako, ukabeba vitu ambazo uko nazo na ukaja ukamtolea Bwana, ukaja ukamtolea Bwana. Na ukifanya hivyo utapata milango yako yatafunguka na Mungu atakufungulia zile hazina za sirini ambazo huzijui, na wewe utakuwa ni mtu ambaye umebarikiwa katika jina la Yesu. So Mungu awabariki sana. Nasema God bless you. Nyote ambao mmekuja kwa ibada, mbarikiwe sana. Tumemaliza ibada na kabla sijatoka hapa, nataka niseme ya kwamba mvua imenyesha, na wale ambao tulienda kwa Mama Zawadi, mliona wale wandugu wamenyeshewa. Leo mvua ilikuwa inanyesha saa 6 usiku, mlikuwa mmelala vizuri, wamenyeshewa nguo zao zote zikatoka, ndio maana hawakuja kanisani. So tulisema ya kwamba tunanunua mabati ambao tuliandika ni mabati 19, na mabati out of 19 mabati ikawa imebaki mabati 7. Na hapo tunataka mbao, tunataka miti. Ilikuwa ni hii wiki ingekuwa tumefunika pale, ingekuwa tumeweka ile skeleton kulingana na idea ya mzee kiongozi wa wazee. Alienda akaangalia miti, ilikuwa ni tupeleke fundi pale, lakini vile pasta alikuwa ameshikika na babake aliyekuwa ameumia kule Marekani. Ndio maana wengine hamkuniona ile Tuesday na Wednesday. Ni Tuesday ndio nilikuwa natoa mzee, na hiyo Wednesday nikawa nimeenda kule nimwangalie pia, baada ya kumtoa hospitalini yuko vipi, nikamwacha alikuwa yuko sawa, kwa Pale nyumbani na kila kitu kiko sawa. So nikawa naomba ndugu wa ndugu, kila mmoja ambaye aliandikisha ile pledge, kama uliandikisha bati, peana bati. Kitu nataka niwaambie, unapoweka nadhiri ikamilishe. Nadhiri ni kitu ambayo inatoka moyoni, haulazimishwi na mtu. Ukijua huwezi toa 500, unaweza toa hata 50. Wewe andika hiyo 50. Ndio katika hiyo level ambayo uko, Mungu atakuinua polepole, utafika kwa ile level ya juu ya juu. So naamini kabisa wale ambao walipledge mabati watatoa mabati hii wiki. Naamini by Wednesday ile skeleton pale tutakuwa tumeiweka, na baada ya kuwa tumeiweka itakuwa bati ikikuja leta bati, tunashika vijana hapa wanaenda na misumari wanagonga hiyo bati. So ile kazi ya fundi ni kuweka skeleton, kule kwingine itakuwa ni nyinyi mtakuwa mnaenda mnagonga wenyewe ile nyumba na inaisha. Ukipata mabati mawili inaenda inagongwa inaisha, mpaka tuone tumemaliza. Hii mwaka tumesema tutagusa maisha ya watu. So ukiona tumekugusa, hatukugusi kwa sababu tunataka msaada kwako. Ujue bila wewe tunaweza, Mungu anaweza akaprovide. Mungu ndiye anaprovidea hii kanisa. So kama ni Mungu ndiye anaprovidea hiyo kanisa, inamaanisha ya kwamba tukisema tusimame na ndugu fulani, tusimame na ndugu fulani na tuone yule ndugu amebarikiwa kwa sababu yetu. Na watu watakapoona ya kwamba ile structure imesimama pale na waseme ni kanisani, ni kanisani, then hiyo itakuwa ni injili to, ni injili tosha. Na kujengea yule ama kusimamishia structure yule mama, tulisema wewe toa ile kitu ambayo utatoa, na si uliandika. Kama uliandika, naamini utatoa. Na nilisema ya kwamba ni mwezi wa 4, ikisema inafika tarehe 30, hii mwezi ni ya 30, 31, si 30, 31, sitaongea tena, lakini naamini kabisa utakuwa umetoa. Ukituletea bati, tutaenda tukagonga, hata kama itakuwa ni bati straight, lakini mradi isiwe kuna mashimo mashimo ambayo ikigonga pale itakuwa inakuja, tuletee pale. Wazee watabeba watapeleka kule, na hao ndio watapanda na nyundo na msumari wataweka pale, gonge msumari na isimame, na kazi ya Mungu itakuwa imeonekana kwa jina la Yesu. So hii wiki tutakuwa na ibada, naamini kabisa nitakuwa shift ya asubuhi kazini. So masaa ya saa 8 tutakuwa na ibada Tuesday na Friday na Alhamisi. Ijumaa tutakuwa na kesha. Na nyinyi wandugu mnaofanya kazi, nataka mniangalie sasa. Hebu tumpigie Bwana makofi. Nyinyi wandugu ambao mmezoea kutoka Jumapili, mkitoka Jumapili mnaenda mpaka Jumapili. Sasa nafikiri nyinyi si watoto tena. Mjue ya kwamba kanisani mnahitajika. Whether pastor yuko hayupo, hayupo. Na kukuja si ati unakuja kufaidisha mama mkono. It is for your own good. Naelewa? Wewe unamaanisha hata usipokuja wale ambao watakuja wataendelea. Lakini it is for your own good. Kama unataka uwe na picha nzuri. Hii maneno ya mbinguni ni mpaka mtu anashughulika. So kushughulika, make sure ukienda kazini. Kama ni siku ya ibada umeenda kazini umetoka vizuri. Umetoka mapema, make sure pitia kwa ibada. Kama kuna kesha, hata kama umechoka, come to kesha. Ndugu, nimesema ya kwamba kuna ule wakati wa kubembelezana. Hata Mungu na yeye atakubembeleza, atajua wewe ni mtoto, anakubembeleza, lakini katika mahali anaona wewe umekomaa. Na kama umekomaa, utapata hata ile kitu ambacho kinakuzuia wewe. Maana akikuhitaji can do anything. Anaweza akafanya hata ile kitu ambayo inakuzuia wewe, afanye kuitoa. So kazi si shetani, kazi ni baraka, na baraka hazifai kutuzuia sisi kumwabudu Mungu. Sawa sawa. So hii inamaanisha ya kwamba tukikukosa Jumanne kwa ibada ni kwa sababu uko kazini, na kama utakuwa kazini Jumatano, Jumanne na Alhamisi uko kazini, Then si Jumapili tutaona fungu la kumi. Tutaona fungu la kumi. Na kwa sababu umekuwa kazini Tuesday na umekuwa kazini Thursday, Friday saa 3 utakuwa kazini. Tutakuwa hapo kesha. Ndio maana nasema hii kesha tutakuwa na kesha Friday. So watu wote tafadhali, hata wale ambao ni wageni, make sure saa 3:30 mnakuja hapa, tunakuwa na mkesha mpaka saa 6 unaenda unalala. Ukienda unalala, unalala fresh. Na ukiamka ukienda kazini unapata kuna anointing ya wewe kufanya kazi kwa jina la Yesu. So nasema Mungu awabariki. Baada ya kuongea na mambo ya Mama Zawadi, nitabaki shida moja ambayo niko nayo ni uimbaji. Praise and worship. Sema praise and worship. Jana niko hapa, naona wengine, kuna wengine ambao ni kama ambao wako na cold war. Uimbaji ni uimbaji. Saturday patikana uimbaji. Na kama hautaki uimbaji, umetoka kwa uimbaji, andika resignation. Just write a letter, useme kwamba mimi I'm no longer praise and worship. Ukiandika tutajua ya kwamba wewe si mwimbaji. Kama wewe ni mwimbaji, njoo kwa uimbaji. Sawa sawa. Hakuna excuse. Mwimbaji njoo kwa uimbaji. Na hivyo tumesema tuko na timu ya wapigaji. Hii kanisa imebarikiwa. Owino ni mpigaji, ametrain wale wengine nao ni wapigaji ukimwingia. So kama tuko na more than wapigaji, inamaanisha tunataka sauti. Nyinyi wewe ambao uko na sauti kama. Sawa sawa. So hiyo kazi isikushike ukatoa sababu. The moment utaanza kutoa sababu, hauendi kanisani kwa sababu ya kazi. Jua hiyo kazi iko hatarini. Jua kazi iko hatarini, iko hatarini. So nasema Saturday saa 10 hapa, vyombo huwa ziko nyingi hapa na utapata viti ziko hapa. Watu wanaimba serious business. Tunaimba. Sawa sawa. Na tulisema Abel wewe ni kiongozi wa uimbaji. So nataka hiyo timu ya uimbaji ifanyike kama vile ilikuwa inafanyika. Wale wengine wote ambao ni waimbaji, nikimuuliza hawakuji kwa sababu gani, atakuwa ananipatia majibu, atakuwa ananipatia majibu. So tafadhali tusaidiane hii kazi yenu. Kazi yenu. Kuna watu wakikuja wakiona ya kwamba watu wanakaa bweleke bweleke, kila mtu anataka mahali ambapo well organized. Na organization itafanyika na wewe. So ukitukalia ngumu, mimi nashangaa. Si ati unatukalia ngumu, unakalia ngumu Mungu. So cheza nafasi yako na mwingine acheze nafasi yake. Utukufu wa Mungu utembee kwa jina la Yesu. So nasema Mungu awabariki, awatendee mema. Yule kiongozi wa ibada unaweza ukakuja na ukatumalizia. Nafikiria sina mahali pengine ambapo nimeacha. God bless you so much. Anapokuja mnaweza tukampigia Bwana makofi.